Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hayo matafakari yanayotuleta yanataka kusema nini sasa? Yanataka kusema kwamba kumbe mbele yetu tunayo kumbukumbu ya habari za matumaini. Si matumaini tu ya ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo, lakini matumaini ambayo yanaimarisha habari za Ukristo wetu leo, kwamba Ukristo tulionao kama Wakristo sisi wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ni wa uhakika katika Yesu Kristo ambaye alikuja duniani kwa ajili ya kutukomboa, na ndio maana wote ambao walimpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanaitwa Wakristo kwa jina moja tu, ama mmoja mmoja anayeitwa Kristo. Katika hali ya matumaini na kuimba, na katika wimbo tuliotangulia kutoka nyimbo za Kristo nasema huyu anayekuja. Kumbe vile vile kuna mambo mawili yanayotokea kwa wakati ule wa majilio. Maana ujio wa kuzaliwa kwake ambaye ni mfalme, kama tulivyosoma masomo yale ya kwanza, mfalme wa pekee ambaye hawezi kufananishwa na wafalme wengine wowote yule isipokuwa Yesu mwenyewe peke yake. Katika hali hiyo analeta tumaini la sisi kuwa na imani ya kumwamini kwamba yeye huyu alikufa akafufuka, alizaliwa akufa akafa na akafufuka. Na kwa sababu hiyo anatuimarishia habari za Ukristo kwamba ni tumaini la uhakika katika imani tulio nayo. Na ndio maana Mtume Paulo mahali pengine anasema hivi kwamba kama Yesu Kristo vile alivyozaliwa angelikuwa amekufa hakufufuka, basi imani yetu, tumaini letu lingekuwa bure. Lakini sasa kwa sababu Yesu Kristo alikuzaliwa akafa na akafufuka, kwa hiyo tumaini la imani yetu ya Ukristo la uhakika, tunajua Ukristo tulionao ni imani iliyo hai ya uhakika. Tunao matumaini na matarajio ya baada ya ulimwengu huu kwamba tutaungana na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio wakati wa matafakari yetu katika kipindi cha majilio ya hali hiyo ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini vile vile katika Biblia anasema yeye huyu ndiye ambaye ni amani. Yaani Bwana wetu Yesu Kristo ni amani. Katika kutafakari kipindi cha majilio, ni amani ambaye analeta amani duniani kote, analeta amani kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye mitaa yetu, majirani na majirani, na kanisa, idara zetu, umoja wa kina mama, vijana, baraza na wazee, na wote tunaoamini, ili sisi tupate kuwa na amani, amani ambaye anakuja ni Emanueli anayetuletea amani katika maisha yetu. Ndio tumaini tunatarajia katika kipindi cha majilio ya wakati huu ule ule kama ambavyo tunaongoza. Sasa vile vile upande mwingine katika matarajio hayo ya utafakari wa majilio ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo tunapokutana na maneno ambayo kutoka katika Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu hiyo, kumbe ndiye anatuzalishia upendo kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu na majirani zetu, upendo kwa wengine wote ambao wapo kwenye mahitaji mbalimbali, ama ni yatima, wagonjwa, wengine wana matatizo mbalimbali, ama ya kufiwa, ama wapo katika hali ambayo ni ngumu tete katika maisha. Kuwa na upendo kwa hawa wote kwa njia mbalimbali, ama kushiriki nao kwa wakati huu kwa njia mbalimbali, ama ziwe ni sadaka, ama kula chakula, ama nguo, ama fedha na hali kadhalika, kwa sababu Yesu yeye ni upendo ambaye kwetu ndiye tumaini letu, kama tulivyotangulia pale. Ndio wakati wa majilio, wakati wa kutafakari juu ya habari hiyo. Zaidi ya hayo ni furaha, furaha kubwa ambayo inakuja tele katika maisha yetu katika kipindi hicho. Lakini wakati ule ule Yohana, kama tulivyosema, ambaye ni mtangulizi, kama kule katika ile Luka tulizungumza kwanza, anatangulia kwanza, ndio tuzungumza habari za Maria anamtembelea Elizabeth, ambaye kule anazaliwa Yohana Mbatizaji, kama maneno yale anamtangulia Bwana Yesu, anatengeneza njia.
Lakini kuna mambo makubwa anayozungumza Yohana kama nilivyosema, kwamba ule umekuwa ni wakati huu wa Majilio, ni wakati wa kutubu, wa kuomba msamaha, wa kuachana na dhambi zetu. Anasema ni toba, utusamehe Bwana Yesu kwa njia hiyo yako ambayo tumejitegemea kama wanadamu. Tumesema sema, ama tumesengenyana tumesengenyana, ama tu wengine matusi matusi matusi, ama wengine dharau dharau, ama makomvi makomvi makomvi. Utusamehe, utusamehe Bwana Yesu, utusamehe mwana wa Mungu. Furaha ingie katika maisha yetu na mioyo yetu katika kipindi cha Majilio ya kutafakari ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani maisha yetu na roho zetu zitakatike, ziwe safi kiroho na kimwili, kila mmoja wetu tunapoelekea katika hali hiyo ya tumaini la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Toba yako mengi ambayo ni safari pengine ndefu ambayo tumekuwa nayo tangu Januari kufikia mpaka siku ya leo tarehe 22 eti ya mwezi wa 12. Ni safari ndefu tulikotoka. Yakini yako ambayo tulijitegemea, yakini yako mengi ambayo tulikengeuka mbele za Bwana wetu, yako ambayo tumejitegemea sisi wenyewe, hatujaenda sawa sawa kwa wakati huu. Kwa kipindi hiki ambacho kwa cha Majilio ya kusubiri kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliye mfalme, atusamehe, atutengeneze, atupondeponde jamani, ili tuwe tayari kwa ajili ya kumpokea yeye katika mioyo yetu. Hey, kama yako yale ambayo ulimkosea jirani yako ama ndugu yako, ulimsema vibaya sana, ulimsengenya vibaya sana. Najua sisi sote tuko sawa mbele za Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Haijalishi mwanaume au mwanamke au mtoto, jamani, au mzee, wote tuko sawa mbele za Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Yakini kuna dharau mbalimbali, tumedharauliana wakati wa kuomba toba kila mmoja wetu, tumekata tamaa pengine. Yakini yako magumu ambayo yamezunguka sana katika safari yetu ya tangu Januari mpaka leo katika kipindi cha Majilio, yapo ya kutoa shukrani. Tulikwenda mbali mno, tumeumizwa vibaya mno kiroho na kimwili, tumekwenda mbali mno. Tunatafakari, tusamehe, tusamehe Yesu. Lakini wakati huo tunapozungumza juu ya haya ambayo ni maandalizi ya pekee ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika kipindi hicho, inatutumainisha ya kujua ya kwamba mfalme huyo ambaye anakuja si wa kawaida, ambaye anafanya mapinduzi makubwa katika dunia yote, kutoka katika utawala wa giza na kutufikisha kuwa kwenye utawala wa nuru kama yale tunayotanguliwa nayo. Maana yake yana nafasi yake, yana muda wake, si jambo tu la kufikiria kufurahi na shangwe na hali kadhalika, kuandaa tu habari za nguo, kuandaa tu habari za vyakula, kuandaa tu juu habari za pilau, lakini ni habari za kujiandaa kushukuru kwa tendo hili kubwa ambalo limetukutanisha, limetuunganisha sisi sote Wamalila pamoja na Wanyakyusa na Wandali na Wanyiha na Wakinga na wengine wote, tumekuwa ndugu wa moja katika Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya Yesu. Hivi tulivyo ni ndugu hapa tulipo, popote tutakapoweza kuonana, iwe Dar es Salaam ama tumeonana nje ya nchi Zambia na, lakini tukionana hapa jamani, inakuwa ni furaha kubwa. Jamani, tulionana sisi, we kaka, we dada, wewe mama, ni kwa sababu ya Yesu Kristo peke yake ambaye anatukutanisha sisi wote kuwa ndugu. Ni katika matafakari. Sasa katika hali ambayo ya safari hiyo ya matafakari wakati wa Majilio ya ujio wake, maana yake kuna maandalizi yake ya pekee kwenye Biblia na masomo mengine ambayo yametangulia, kwamba kuna maandalizi ya kutoa shukrani ya pekee kwa Mungu. Kama katika Biblia tunakutana na wengine wataalamu wa nyota ambao waliandaa dhahabu na zawadi mbalimbali kwa mtoto yule, vitu Vya thamani kubwa kwa mfalme huyo wa pekee, vya thamani kubwa. Maana yake ni wakati wa maandalizi kusema asante Bwana Yesu, asante Mungu, wewe ambaye unatujua, umeshika ratiba zetu katika maisha yetu tangu tulipozaliwa. Eti hata siku ya leo ambayo tumefika leo hapa, kila mmoja wetu ni siku mpya tangu tulipokuja hapa duniani kwa namna na tofauti mbalimbali. Ameshika ratiba hiyo Mungu wetu kila mmoja. Tukirudi kule nyuma tulikotoka, amepishiria mambo mengi magumu ambayo yaliyotunyemelea katika maisha yetu. Tumefika salama leo. Jamani, tumefika salama leo kwa sababu ya Yesu Kristo Mungu wetu ambaye ametutunza kipekee. Kwenye sala na maombi yaliyotangulia awali inasema wapo ndugu ambao hawatunao pamoja nao hata leo na kesho, hatujui mwisho wake. Yeye ambaye ameshika ratiba zetu kila mmoja wetu, wanaume na wanawake, anayejua kesho yetu kila mmoja wetu, kwamba wakati ule iwe furaha kubwa katika maandalizi ya kusema asante Yesu kwa kuzaliwa kwako kama mtoto. Tunatoa shukrani mbele zako za pekee, wewe uliyezaliwa kutukomboa sisi, ambaye kwa gharama yetu hatusingeweza hata kidogo, umezaliwa kutukomboa sisi. Tunatoa shukrani kubwa kwako, ambao umetupa mali tulizo nazo na uhai tulio nao. Hey, unajua na ratiba ya kila mmoja wetu, tutoe andalizi mazuri ya kutoa shukrani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Yesu ambaye umezaliwa kwa hali ya kibinadamu ya kawaida, ili tuvute sisi tuwe wafuasi wako duniani ambapo pana dhiki nyingi, pana mateso mengi ya kukatisha tamaa, hakuna majawabu na majibu. Yako magonjwa mengine hayana tiba, tunahangaika huku na kule. Hey Yesu, wewe peke yako ndiye tunayekuona. Hey, mawazo yanakwenda mbali, sikieni tu. Maandalizi ya kujiandaa kila mmoja, wanaume na wanawake, kutoa shukrani za pekee kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa wengine wametutangulia katika hali hiyo, kwamba wametoa manemane, wametoa dhahabu, wametoa na fedha na vitu vya thamani. Achana na nguo, achana na pilau, vinapita, lakini tukijiandaa vizuri kwa sadaka za siku ya kufurahi na kushangilia juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi peke yake, ambaye anaweza kuharibu mipango ya ibilisi na mwovu shetani na uadui mkubwa katika maisha yetu. Maandalizi mazuri kwa wakati wa kuelekea katika kukumbuka ujio wa mfalme wa ajabu, mfalme wa wafalme, hakuna mwingine. Yeye ndiye mfalme wetu anayetutengeneza. Jamani, sisi tupo hapa leo kwa ajili ya kumwabudu Mungu Baba yetu aliye mbinguni peke yake, wala hatujaje kumwabudu Mwahalende, wala kina Nswele, wala kina Kibona, wala wazee wa kanisa na madikoni. Tumeacha yote nyumbani, tumeacha miji yetu na mifugo na vitu vya thamani, tumekuja mbele zake Baba yetu aliye mbinguni. Ndiye huyu sisi tuko mbele yake tukiimba na kushangilia na kurukaruka. Hey, wakiimba na wakwaya uinjilisti, kana kwamba si kutoka kwao, umetoka mbinguni na kwaya zingine, tukimwabudu na kumsifu Baba yetu aliye mbinguni. Mungu yupo, wa Israeli yuko pamoja na sisi, yuko katika ibada hii. Katika maandalizi hayo ya pekee, katika hali hiyo tujipange sawasawa katika kumbu hiyo. Yeye ndiye anayepangarua, yeye ndiye anayeharibu yote ambayo ibilisi anayaandaa kwetu kutukatisha tamaa tunaposafiri hapa duniani. Tujiandae vizuri kutoa shukrani zetu za pekee. Jamani, yatosha kwa pilau, yatosha na kwa nguo na suti, yatosha. Sasa tuandae kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu, Baba yetu na Mungu wetu anayetupenda upeo. Lakini wakati ule ule tunapoweza kuwa katika kipindi hicho cha Majilio ama Advent Adventus, tunapofikia katika wiki la nne, linatuandaa kipekee kujua kwamba mambo hayo. Jambo lingine la pili linatuandaa kujua kwamba Yesu Kristo aliyekuja kwa njia hiyo aliyozaliwa, Lakini akafa akafufuka. Vile vile atakuja tena kutuchukua kwenda mbinguni. Atakuja mara ya pili tena kuchukua kanisa lake katika wakati wa majilio. Atakuja tena kwa mara ya pili kutuchukua kuondoka hapa duniani kurithi uzima wa milele baada ya tabu hizi. Jamani, jamani, inatosha mateso katika dunia hii, inatosha. Sisi tunataka kurithi uzima wa milele, tufurahi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo aliye mshindi wa haya yote ambayo yanatukatisha tamaa, yanatutisha na vifo, ambayo ni adui mkubwa. Kifo kinauma nyie. Ndugu zetu hawapo na rafiki zetu tuliowapenda hawapo. Moyo unauma. Hey, sikieni tu, moyo unauma. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kwa wakati huu, yeye ambaye ni mshindi wa pekee atakuja tena mara ya pili kutuchukua sisi turithi uzima wa milele baada ya tabu. Hapa tunaishi eti ni kwa muda tu, hapa ni kwa muda, sio nyumbani. Tunatoka hapa, tunaondoka, sio nyumbani. Kwa heri tabu, kwa njia ya Yesu Kristo, kwa heri. Yeye anakuja sisi kuturithisha uzima wa milele ambako hatutakuwa na mateso yanayotukatisha, wala hakuna kifo tena katika uzima kule mbinguni. Hakuna eti. Yaliondoka, hayupo hapa duniani, alishinda kifo, atakuja kutuchukua. Ndio tumaini letu, tuchuchumilie na kutazama mbele kwamba atakuja Yesu, atakuja mara ya pili kutuchukua. Atatuchukua sisi na watoto wetu, atatuchukua sisi na waume zetu, atatuchukua sisi na rafiki zetu, atatuchukua sisi na majirani zetu kwenda kurithi uzima wa milele. Ndio maana yake, ndio maana yake katika wakati huu. Na kwa sababu hiyo tujue kwamba tupo kwenye mikono salama ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tujiandae tuko sawa sawa katika wakati huu. Wacha wengine waruke, wacha wengine wafurahi wanapoungana na Wakristo wote duniani katika mambo ya kawaida ya dunia hii ambayo yana mwisho wake. Yana mwisho wake mambo ya dunia. Ndio maana nasema kwamba neno la Mungu ni lile tangu jana na hata milele, linasimama mpaka siku ya mwisho atakapokuja kukunja ukurasa wa dunia hii, linasimama pale pale. Lakini ya dunia yanapita, fashion zinapita. Hey. Ndio tunaosimama kwa ajili ya Yesu Kristo, majilio ya ujio wake wanaoisiasia. Tuwe tayari. Msikilize matangazo kutoka hapa kwa mtangazaji kwamba kutakuwa na ibada moja tu ya kufurahi wote kwa pamoja, hiyo tuondoke wote katika siku ile. Kwa hiyo ujio wa Bwana wetu Yesu katika kipindi cha majilio wakati huu ni wakati wa pekee kuyajua haya ambayo kwa mbele yetu. Tunamaliza na wakati wa kipaimara na ubatizo kwa watoto na hali kadhalika katika huduma zilizo katika ushirika wetu. Tujipange, tuwe sawa sawa. Mioyo yetu jamani ipate kusuzika, kwa sababu mfalme wa wafalme, wafalme wana muda mfupi hapa duniani, tena wanapigana, wanauana na kuuana. Ndio ufalme wa dunia hii. Hata ukitokea uchaguzi wa mtaa, eti balozi ama kiongozi, jamani, vifo na hali kadhalika, unatamani katika nafasi hizo. Anakuja mfalme wa wafalme katika yale yote, yuko mbele yetu. Tujisikie kifua mbele katika Ukristo wetu. Anakuja Bwana wetu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi. Bwana Yesu atakapokuja anazaliwa, atakuta kuna nini kwenye mioyo yetu? Tumeandaa nini? Tuko tayari kwa ajili, tupo tayari kuondoka naye atakapokuja. Tuko tayari akuta maandalizi mazuri kutubu. Ndio maana ya semina na mafundisho na mahubiri mbalimbali, toba katika maisha yetu. Tuwe na maandalizi, tujiandae kiroho na kimwili, tuwe safi kumpokea Yesu Kristo na hata ujio wake atakapokuja mara ya pili tena, tukutane naye katika kipindi ambacho kipo mbele yetu tunapohitimisha na kumaliza mwaka. Atushike Yesu, atushike Yesu mwana wa Mungu, tumalize salama mwaka wa 2024.
Eti zimebaki siku chache, lakini ni ndefu sana. Na anajuae wana ICS, ajua peke yake yeye mwenyewe. Atukumbatie, atushike, tufike salama. Naomba tusimame. Tunamalizia tu na lile lile fungu letu la ule wimbo namba 6. Ndiyo siku ya Bwana, leo kusujudie mbele ya kiti chako, zako nguvu za itoe peke yako. Jehova, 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 sisi tu mbele zako Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe peke yako ambaye unatulinda, unatutunza katika maisha yetu. Wakati mwingine yanapotukuta magumu ya kutukatisha tamaa, wanadamu wanakata tamaa, lakini wewe Bwana wetu Yesu Kristo hukate tamaa, ambaye ni rafiki yetu wa ajabu. Tena hata tutakapoondoka katika dunia hii, unatukumbusha kabisa, tukilala kule kaburini huko pamoja nasi, tena utapata kutuinua na kutufufua. Katika majira haya ambayo tunatafakari ujio wako Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba utuandae katika mioyo yetu, utuandae katika maisha yetu, utujalie moyo wa toba, wa kutubu, tusamehe dhambi zetu, tushike kwa mkono wako wa huruma, mioyo yetu ipate kusuzuka, mioyo yetu ipate kutakasika kwa sababu ya damu yako iliyomwaga pale msalabani. Wewe ulikuja ukazaliwa na tena ukaondoka kwenda huko mbinguni, na tena utakuja kutuchukua. Utuandae katika majira haya ambayo tunakumbuka kumbukumbu hii ya kuja kwako hapa duniani. Kila mmoja wetu, akina baba, akina mama, vijana na watoto wetu, tunaomba ututunze, utuhudumie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu. Amen.